Naam, karibu Darajani. Leo ni simulizi ya namna Chelsea ilivyofika fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa mwaka 2020-21 na kuweza kunyakua ubingwa huo. Utakumbuka Chelsea walionekana katika fainali ya mwaka 2021 kwa mara ya tatu baada ya ile mwaka 2008 dhidi ya kikosi cha Manchester United, ya mwaka 2012 dhidi ya kikosi cha Bayern Munich na ya mwaka 2021 dhidi ya kikosi cha Manchester City. Lakini kabla ya kukutana na City, unafahamu Chelsea ilikutana na vikwazo gani au unavikumbuka vikwazo hivyo? Unafahamu Chelsea haikupewa nafasi kabisa ya kunyakua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya? Sasa karibu nikukumbushe vigingi ambavyo Chelsea ilikutana navyo kabla ya kunyakua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa mwaka 2020-21. Kabla ya yote nikukumbushe uweze kusubscribe channel ya Darajani 1905 ili uweze kupata habari zote za Chelsea kwa lugha adhimu ya Kiswahili, lakini hakikisha unashare na wenzako pia uweze kupata habari za Chelsea kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Mimi naitwa Hosea. Karibu sana katika simulizi ya namna Chelsea ilivyofika fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa mwaka 2020-21 na kuweza kunyakua ubingwa huo. Safari ya Chelsea kuelekea katika ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa mwaka 2021 ilianza hatua ya makundi. Chelsea ilikuwa kundi E ambalo lilikuwa na timu nne ambazo ni Chelsea yenyewe, Sevilla kutoka nchini Uhispania, Krasnodar pamoja na Rennes. Mchezo wa kwanza Chelsea ilikutana na Sevilla huko Stamford Bridge mnamo tarehe 20 Oktoba mwaka 2020. Chelsea ikatoka sare ya bila kufungana dhidi ya Sevilla. Mchezo wa pili katika hatua hiyo, Chelsea ikacheza dhidi ya kikosi cha Krasnodar ugenini na kuweza kupata ushindi mnono wa magoli 4-0, mabao ya Callum Hudson-Odoi, Timo Werner, Hakim Ziyech pamoja na Christian Pulisic. Tarehe 4 Novemba mwaka 2020 walirudi nyumbani kucheza dhidi ya kikosi cha Rennes. Katika mchezo huo Timo Werner alifunga penalti mbili za kipindi cha kwanza kabla ya Tammy Abraham kuongeza goli la tatu na mchezo ukatamatika hivyo kwa goli 3-0. Katika mchezo wa marudiano hatua ya makundi, Chelsea ilikutana na Rennes ikaweza kushinda tena kwa magoli 2-1 katika uwanja wa ugenini, magoli ambayo yalifungwa na Kinda Hudson-Odoi pamoja na mkongwe Olivier Giroud. Mchezo wa pili wa marudiano Chelsea ilikutana na Sevilla mnamo Disemba 2 mwaka 2020 na kuweza kuifurusha magoli 4-0 katika uwanja wao wa nyumbani, mabao yote yakitundikwa kimiani na mkongwe Olivier Giroud mnamo dakika ya 8, dakika 54, dakika 74 pamoja na dakika 83 ya mchezo kwa mkwaju wa penalty baada ya yeye mwenyewe kuweza kudondoshwa eneo la hatari. Mchezo wa mwisho wa kumaliza hatua ya makundi, Chelsea likipiga dhidi ya kikosi cha Krasnodar nyumbani Darajani mnamo tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2020 na mchezo kumalizika kwa sare ya goli 1-1, goli la Jorginho Frello kwa mkwaju wa penalty dakika 28 akisawazisha goli la Cabella lililofungwa dakika 24 mchezo. Mpaka hatua hii inakamilika, Chelsea ikajikusanyia jumla alama 14 katika nafasi ya kwanza, ikifuatiwa na Sevilla kutoka Uhispania iliyokuwa na alama 13, Krasnodar nafasi ya tatu alama 5, na klabu ya mwisho ilikuwa ni Rennes iliyokuwa imejikusanyia alama 1 pekee. Hapa Chelsea na Sevilla zilikata tiketi ya moja kwa moja ya kwenda katika hatua inayofuata ya 16 bora. Ilikuwa ni Jumatatu ya Disemba 14 mwaka 2020 ambapo draw ya hatua ya 16 bora ilipangwa. Chelsea ikadondokea mikononi mwa Cholo Diego Simeone, Atletico Madrid. Siku ya mchezo wa mkondo wa kwanza wa hatua hiyo ya 16 bora ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2021. Kabla ya mchezo huo, Chelsea ilikuwa ikiendelea na michuano mingine chini ya lejendari wa klabu hiyo Frank Lampard. Tarehe 24 Januari mwaka 2021 walikipiga na Luton Town katika mchezo wa kombe la FA raundi ya 4. Chelsea wakaweza kushinda kwa goli 3-1, lakini baada ya masaa 24 baada ya kushinda kukawa mwisho wa safari ya lejendari Frank Lampard kuweza kukifundisha kikosi cha Chelsea, na masaa 24 baadaye, yaani tarehe 26 mwezi Januari mwaka 2021, kukawa mwanzo wa safari ya Mjerumani Thomas Tuchel kuweza kukifundisha kikosi cha Chelsea. Safari ya Thomas Tuchel katika ligi ya mabingwa barani Ulaya ndani ya Chelsea ilianza Mnamo tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2021 dhidi ya Atletico Madrid ugenini, na alikuwa si mwingine, alikuwa ni Olivier Giroud aliyeianzisha vyema safari ya Thomas Tuchel darajani dakika 68 ya mchezo, na mchezo ukamalizika kwa goli 1-0. Safari ya Tuchel iliendelea mkondo wa pili tarehe 17 mwezi wa tatu mwaka 2021. Katika mchezo wa mkondo wa pili, safari ikaendelezwa vyema na Hakim Ziyech pamoja na Emerson dakika 34 ya mchezo pamoja na dakika 94 ya mchezo. Chelsea wakasonga mbele kwa jumla mabao 3-0. Bashasha likazidi kuwa kubwa. Thomas Tuchel na mwanaye Thiago Silva wanatabasamu, Cholo na vijana wake vichwa chini. Kituo kilichofuata kilikuwa ni Porto. Ilikuwa ni Jumatano ya tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2021. Porto kiliwakuta na wauaji walikuwa ni vijana kutoka kwa Malkia Elizabeth, si wengine walikuwa ni Mason Mount pamoja na Ben Chilwell. Dakika 90 za mkondo wa kwanza zinamalizika, Porto anatepeta, Chelsea wanazidi kung'ara. Mkondo wa pili unadondokea tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2021, kipenga kinapulizwa. Ilikuwa ni majira saa 4 usiku. Timu zote zinakamiana mpaka dakika 90 za kawaida zinamalizika. Hakuna aliyeweza kuona lango la timu pinzani, lakini dakika za nyongeza alikuwa ni kijana kutoka nchini Iran, Mehdi Taremi, aliyefungia bao Porto, lakini bao lile halikuwa chochote mbele ya vijana wa Thomas Tuchel, kwani walisonga mbele kwa jumla mabao 2-1. Safari ikaendelea. Ilikuwa ni zamu ya Zinedine Zidane Zizou Jumanne tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2021. Si mwingine alikuwa ni mtoto kutoka Marekani Christian Pulisic aliyechachafia vyema ngome ya Real Madrid na kutundika mpira kimiani kunako dakika 14 ya mchezo, lakini kitumbua kikaingizwa nzi na Karim Benzema kwa bao lake safi akimtungua Edouard Mendy dakika 29 ya mchezo, na mechi inamalizika kwa goli 1-1. Hiki hakikuwa kikwazo kwenye safari ya watoto wa tajiri kutoka Russia Roman Abramovich waliokuwa wanaongozwa na Mjerumani Thomas Tuchel, kwani siku ya Jumatano Mei 5 iliwadia. Kijana asiye na bahati Timo Werner ndiye alianzisha safari ya kusonga mbele kwa goli lake la kichwa kisichokuwa na msongamano dakika 28 ya mchezo baada ya mpira wa Kai Havertz kushindwa kulenga lango. Baadaye kijana wa Kiingereza mwenye sifa za kujituma kwa bidii uwanjani Mason Mount akapigilia muhuri kwenye safari ya Chelsea. Legendari Sergio Ramos haamini kinachotokea. Zinedine Zidane anakuna utosi wake usiokuwa na nywele hata moja. Chelsea hao mpaka fainali. Hakika hii ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa Thomas Tuchel. Vilio vya furaha vikatawala. Edouard Mendy anapata msisimko wa aina yake. Siku ikamalizika. Ikabaki kuisubiri kwa hamu siku ya fainali. Hatimaye siku ikawadia. Naam, ilikuwa ni Jumamosi ya Mei 29 mwaka 2021. Kabla ya mchezo, hamasa mbalimbali zilitolewa na malejendari wa zamani akiwemo shujaa mwaka 2012, si mwingine alikuwa ni Didier Drogba. Majira ya saa 4 usiku yakafika, muda wa kujua mbivu na mbichi, nani kuondoka na mwali ukawadia. Ulikuwa ni mpambano kati ya Manchester City pamoja na Chelsea. Mwamuzi wa mchezo huo Antonio Mateu Lahoz akapuliza kipenga katika dimba la Estadio do Drago Porto nchini Ureno kuashiria kuanza kwa mchezo. Mtanange ukaanza. City wanashambulia lakini Chelsea wanalinda lango. Ilikuwa ni dakika 42 ya mchezo. Pasi safi iliyotoka kwa Mason Mount inamfikia kwa uzuri Kai Havertz. Kai Havertz anamchambua kwa uzuri Ederson, kipa Manchester City, na kuukwamisha mpira wavuni. Mtanange unamalizika kwa goli 1-0. Chelsea wanachukua ndoo ya UEFA Champions League kwa mara ya pili. Kai Havertz anaibuka shujaa. Hii ilikuwa ni zaidi ya furaha, furaha isiyoelezeka hata kidogo kwa wapenzi na mashabiki wa Chelsea na wana Chelsea wote duniani kote. Safari ya Thomas Tuchel inahitimika bila dosari. Naam, hii ndio ilikuwa safari ya Chelsea kuelekea kunyakua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa mwaka 2020-21. Na niliyekuletea simulizi hii mimi naitwa Hosea, na kusii hakikisha una subscribe channel ya Darajani 1905 ili uweze kuzinyaka habari zote za Chelsea kwa lugha adhimu ya Kiswahili, lakini share pia na wenzako waweze kuzinyaka zote za Chelsea kwa lugha adhimu ya Kiswahili.